Kadhaa wamekashifu migawanyiko kwenye chama tawala cha UDA. Wakiongozwa na Seneta wa Nandi Samson Cherargei wamewataka wanaohujumu Naibu Rais Rigathi Gachagua kukoma, wakihoji hatua hiyo inapaka tope uongozi wa Rais William Ruto.
Viongozi hao wakiongozwa na Seneta wa Nandi Samson Cherargei wamekashifu vikali wenzao katika chama cha UDA ambao wamekuwa wakimlenga na kumdhalalisha Naibu Rais Rigathi Gachagua, wakiwataka kukoma hulka hiyo. Wamehoji tabia ya kumkashifu naibu rais ni kudunisha afisi nzima ya Rais William Ruto.
I want to all the leaders that we have in the Republic of Kenya, and especially those that are in the ruling coalition, that for the sake of unity, for the sake of prosperity of this country, for the sake of political discipline, we must respect the office of the deputy president. We must respect the presidency.
Naibu wa rais ni kiongozi wa taifa, ni kiongozi wetu wa taifa akiongozwa na rais wetu William Ruto. Mimi nataka niulize kwa heshima, nimeona viongozi wachache ambao wanaongea na madharau na kiburi.
Viongozi wa Mlima Kenya wamesisitiza Naibu Rais Rigathi Gachagua anapaswa kuheshimiwa. Kupitia kwa naibu gavana wa kaunti wa Nyandarua, wametaka jamii nyingine kuheshimu uhuru wa jamii ya Mlima Kenya wa kujieleza na kupigania maslahi yao.
Mimi nasema kwamba ni lazima tumpee naibu wa rais heshima yenye inafaa apewe heshima yake. Mwenye atakosa kumpea heshima ni kukosa heshima ya watu wa Mlima Kenya na watu wa Kikuyu, wa jamii ya Wakikuyu.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyekuwa katika hafla hiyo ya kutoa shukrani iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Mutonyora amewataka viongozi nje na ndani ya serikali kuunga mkono uongozi wa Rais William Ruto, akipongeza ufanisi wa vita dhidi ya dawa za kulevya.
Mambo ya kupigana na pombe tunaendelea, na nimefurahi sana kwa wale vijana, hata nililia machozi that those good young men, they can see what I'm seeing.
Jasmine Maina, Look Up TV.